Basi mtu wa Mungu, ninakujia tena siku ya leo tukiwa katika mwendelezo wa darasa letu hili la ndoto na tafsiri zake. Na leo nataka nianze kufundisha mtiririko wa namna gani ambavyo kupitia ndoto unaweza ukagundua ya kwamba wewe una nyota ya utajiri. Yawezekana kwa kuzaliwa wewe ni tajiri, lakini haujijui, matokeo yake haujui nini cha kufanya na maisha yako leo yanakuwa yamebana. Mungu anapokuwa amemuumba mwanadamu kuna hatima ambayo amemkusudia, na hizi hatima zinatofautiana. Wako watu ambao waliumbwa kwa kuzaliwa kuwa mabilionea, wako watu waliumbwa kwa kuzaliwa wawe na kipato cha kati, wako watu ambao waliumbwa kwa kuzaliwa waweze kuwa maskini. Biblia inasema ya kwamba kwa kadri nchi idumuvyo maskini hawatokoma katika nchi. Lakini wako watu ambao pamoja na kwamba leo wako katika hali ya umaskini, wana hatima za kuja kuwa matajiri wakubwa sana, kutegemeana na nyota ambazo Bwana Mungu amewapatia kwa uumbaji ili waweze kuwa tajiri. Kumbuka kile ambacho nilizungumza hapo awali katika utambulisho kabla ya somo hili, ya kwamba unaweza ukagundua aina ya nyota ulionayo kupitia ndoto. Kwa hiyo leo nataka nianze kufundisha mtiririko wa namna gani ambavyo unaweza ukagundua wewe ni mtu ambaye una nyota ya utajiri kupitia ndoto. Kuna aina za ndoto ambazo ukiziota automatically tu hizo ndoto zina lugha ya kwamba wewe kwa kuzaliwa umezaliwa ili uje kuwa mtu ambaye ni tajiri. Au kwa lugha nyingine, ukiota ndoto za namna hiyo, maana yake wewe una nyota ya utajiri. Kwa hiyo haijalishi hali yako ya sasa hivi iko vipi, uwezekano wa wewe kuja kuwa tajiri ni mkubwa. Katika sehemu hii ya kwanza nitazungumzia aina ya kwanza ya ndoto ambazo ukiwa unaota ndoto za namna hiyo, basi wewe una nyota ya utajiri. Na ndoto yenyewe sio nyingine bali ni zile njozi za kuota unapaa. Mtu yoyote ambaye huwa katika hali yake ya kukua, weza utotoni ama sometimes in life, alipata kuota ndoto ya kwamba anapaa hewani ama anapaa angani, maana mojawapo ya hiyo ndoto ni kwamba wewe una nyota ya utajiri. Maana yake katika siku za kuinuka kwako utainuka sana na kuwa mtu wa kipato cha juu. Narudia tena, kama unaota ndoto za namna ya kupaa angani, yani unaona unapaa angani ama wengine wanasema unapaa hewani, hiyo ni ishara ya kwamba una nyota ambayo Bwana Mungu amekupatia ya wewe kuja kufanikiwa na wewe kuwa tajiri. Na maana hii ni maana ya kiungu kabisa, kwa sababu ninawaletea tafsiri za ndoto kiungu, sio vitu vya kubuni kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakibuni tafsiri za ndoto. Ukisoma katika maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Biblia, Isaya sura 60 mstari ule wa 8 nikianzia mpaka wa 11, maandiko yanazungumza ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshish kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Unapoota ndoto za kwamba umeinuka unapaa angani, manake kwa kuzaliwa Mungu ameamua kukutukuza, na Mungu hawezi akakutukuza kwa njia ya umasikini. Ndio maana maandiko yanaanza kwa kuuliza swali, ni nani hawa warukao kama wingu? Maanake ni watu wanaopaa kama njiwa warukao madirishani mwao. Hawa ni watu ambao Bwana Mungu ameamua kuwatukuza. Na ukiendelea kujua namna gani ambavyo hao watu wametukuzwa ama wameumbwa waje kuwa matajiri, mstari wa 10 na 11 maandiko yanazungumza, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako hayatakuwa wazi daima, hayatofungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Ili watu wapate kukuletea nini? Utajiri wa mataifa. Maana yake nini? Yawezekana wewe ni Mkristo ambaye umekuwa ukiota ndoto hizi za kupaa. So inamaanisha ya kwamba hata Waislamu wapagani watakuja kwako na kukuletea utajiri. Na Biblia inazungumza kwamba malango yako hayatofungwa daima. Maana yake kama unakuwa ni mfanyabiashara, Biashara siku zote zitakuwa ni biashara zenye milango ya wazi, milango yenye mipenyo, milango ambayo itakuwa ikikaribisha watu ambao ni wateja kutokea kona mbalimbali za dunia. Na ndio maana umekuwa ukiota ndoto ya kwamba unapaa angani. Maana yake una nyota ya utajiri. Ni nyota ya utajiri ndio itawafanya watu wavutiwe na wewe na kuleta fedha mikononi mwako na kuleta mali mikononi mwako. Ni nyota ya utajiri ndio itawafanya watu wafanyike kuwa wateja wa kudumu maishani mwako. Kuna namna ambavyo watu ambao wananunua bidhaa zako watakuwa wanazifurahia. Utashangaa una duka Kariakoo, lakini unauzia watu kutokea Malawi, kutokea Zambia, kutokea Kenya, kutokea Uganda. Watu wa mataifa mbalimbali watakujilia. Maana yake nini? Kama unaota ndoto za namna hii na mpaka sasa hivi uko katika biashara tu ya kienyeji, uko katika eneo ambalo halihusishi watu wa mataifa mbalimbali, ni wakati sasa wa kufanya maamuzi ya kwenda kufanya biashara namna hiyo maeneo kama ya Kariakoo ambao watu wa mataifa mbalimbali wanakuja. Kuna namna ambavyo wale watu wa mataifa wakija dukani kwako watakusherekea, watakufurahia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameamua kukutukuza. Na sio tu watakusherekea, watakufurahia, wataamua kuanza kununua bidhaa katika duka ama biashara ambayo utakuwa umefungua Kariakoo. Kwa hiyo ninakutia moyo ya kwamba kama umekuwa ukiota ndoto za namna hiyo, ndoto za kupaa hewani, maana yake una nyota ya utajiri. Na sio utajiri mdogo, ni utajiri ambao utahusisha vile vile watu kutokea katika mataifa mbali mbali. Basi hii ni sehemu ya kwanza ya aina ya ndoto ambazo zinafunua ama zinakufanya uweze kujua ya kwamba una nyota ya utajiri. Kumbuka mimi ni mtumishi wa Bwana, mtume na nabii James Onea wa huduma ya Gurudumu la Kinabii ambayo ina makao yake makuu Kinondoni jijini Dar es Salaam. Unaweza ukawasiliana nasi kwa njia ya simu ambazo zinaonekana katika video hii, ama vile vile unaweza kutufuatilia kwa njia ya channel yetu hii ya Ulimwengu wa Roho kwa ajili ya kuendelea kupata mafunuo na hekima na viwango mbalimbali vya uelewa kwa habari ya ndoto na maana yake. Tukutane katika sehemu ya pili ambapo nitaendelea kuzungumzia aina ya ndoto ambazo ukiota maana yake wewe una nyota ya utajiri. Baki umebarikiwa, mtu wa Mungu.